Msingi wa wananchi wetu kufanya shughuli za kila siku, msingi wake ni amani. Waombe sana jukumu la ulinzi na usalama naanzia na nyinyi. Kamati zenu za ulinzi na usalama zikatimize majukumu yake ya kuhakikisha kila mtaa unakuwa salama. Jeshi la polisi na vyombo vingine vinawategemea sana wenyeviti wa mtaa. Na nyie najua kwa sababu mnatokana na Chama cha Mapinduzi, mabesti wenu ni mabalozi. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mabalozi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu hawa mabalozi kwa njia moja ama nyingine, kura za maoni si wanahusika? Jumbe na wajumbe hawakosei. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa asiyefanya kazi na mabalozi yuko mashakani. Balozi na yeye amejiwekea utaratibu wake, anategemea bwana, mimi hapa leo kuna mambo yamefanyika, tunataka baraka za serikali za akagongewe muhuri.
Kijana, niko mkutano Kigamboni
Balozi ndio uhusiano wa mwenyekiti
baadaye.
na balozi. Yametokea kwa balozi shida namba ngapi, au sio? Kwa hiyo mabalozi wale ni watu muhimu sana wanaojua nyumba kwa nyumba, nani mgeni, nani mkazi. Imarisheni sana jambo hilo. Niwaombe sana wenyeviti wangu, mna majukumu mengi makubwa,
Manake mama ananitumia message. Eh, eh.
tusimamie kutatua migogoro ya ardhi. Watu wanapokuja maofisini kwenu, najisikia vibaya, kesi zinapelekwa baraza la ardhi, mtu analalamika kwangu, anasema nilijua siwezi kushinda kwa sababu mwenyekiti na kamati yake yote wako kwa tajiri. Mimi na imani kwamba baada ya kikao changu mtaenda kusimamia migogoro ya ardhi hapo katika ngazi yenu kwa uwezo wenu. Likishindikana linakwenda kwa mtendaji wa kata, kuna mkuu wa wilaya, kuna dasi pale, kuna mkurugenzi, kuna wataalamu. Wakishindwa ndo wanaanza mchakato wa kwenda katika baraza la ardhi la kata. Kwa hiyo niwaombe, nawaomba mambo mawili katika ardhi. La kwanza, leo mnaingia madarakani, katunzeni maeneo yote ya wazi yaliyowekwa kwa mujibu wa mipango miji, muyaendeleze, yabaki hivyo hivyo, yasije yakauzwa. La pili, tusiwe vinara wa kuuza ardhi. Wenyeviti wangu, kisichokuwa riziki acheni. Nyinyi wenyeviti, katika mpango aliotoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita, Mama Samia Suluhu Hassan ametutangazia Watanzania kwamba katika mapambano ya corona serikali ya Tanzania imepata fedha trilioni 1.3. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Fedha hizo ili tupambane vizuri na corona, serikali yetu imekuwa na ushawishi kwa wanaotoa fedha kwamba lazima watoto wetu wawe na uhakika wa madarasa. Kwa hiyo fedha tutaitumia kujenga madarasa. Kwa hiyo leo tumeelekezwa kuteua kamati za usimamizi wa hizi fedha, lakini mimi natambua hakuna shule itasimama hewani bila kuwa chini ya mwenyekiti wa mtaa. Hakuna ujenzi wa sekondari katika sekondari madarasa 15,000 au 3,000 ya shule za msingi, yote yako katika mtaa au kijiji. Naomba msiwe mbali na utekelezaji wa miradi hiyo, kaeni kwa karibu, kwa sababu inatekelezwa kwenu na inawagusa wananchi wa kawaida kabisa. Ninayo furaha kuwatangazia kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa ulioongoza kwa mwitikio mkubwa kwa wananchi wake kuchanja. Mpaka jana tumeshachanja chanjo 136,000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake tunapoendelea kuchanja wengi, tuna uwezo wa kukaa bila barakoa kama wenzetu huko Ulaya ambao sasa wanaangalia mipira wanakusanyika kwa sababu asilimia kubwa wamechanja.
Na mama amesema kazi ziendelee, tupambane na ugonjwa huu, lakini kazi zina sasa, ili kazi ziendelee kuwa na usalama zaidi, chanja. Wenyeviti wa mtaa tunahamishia kampeni hii kwenu. Wenyeviti ni muhimu sana, ndio wenye watu. Na mimi mkuu wa mkoa ninaposema na watu, ikiwemo wenyeviti. Kwa hiyo naomba hamasa hii ya mapambano ya uviko 19, kampeni hii mimi nawaachia na wahamishia huko kwenu, mtaa kwa mtaa, wahamasisheni watu. Tukichanja wengi tutakuwa salama.